Kusimika kwanza wachungaji wa matawi, ambapo tutasimika wachungaji watatu leo. Amen. Tutasimika wachungaji watatu, nao ni Nebat Jacob, hamna makofi, Morris Kihere na Experius Emmanuel. Hawa watatu tutawasimika kwa daraja la uchungaji, na baada ya hapo tutaenda kusimika wazee na mwishoni tutasimika mashemasi. Amen. Nebat Jacob na mke wake, Morris Kihere na mke wake, pamoja na Experius Emmanuel na mke wake.
Nataka nione Yesu,
Na nizidi
nizidi kusikia,
anenapo
anenapo kitabuni,
kuji
kujidhihirisha kwangu.
oh, zaidi zaidi sana, zaidi sana ananijue Niseme machache machache sana, kwa sababu mengine mengi tayari tunayafahamu na mmekuwa watumishi kwa muda sasa, kiongoza matawi. Kazi ya utumishi ni kazi ya wito, ni wito na kabisa inahitaji mioyo yenu, nguvu zenu, akili zenu na roho zenu mziwekeze kwenye kazi hiyo. Kazi ya utumishi, ziko nyakati za kupanda, ziko nyakati za kushuka, ziko nyakati za tambarare. Kazi ya utumishi, kuna wakati wa kusifiwa. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, walitandika mpaka nguo, wakasema, Hosana ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa. Waliimba kweli kweli, lakini kuna wakati walisema asulubiwe. Kuna wakati wa kupongezwa, kuna wakati wa kuchomwa. Pongezi zinaweza kutoka kwa yeyote na kuchomwa pia kunaweza kutoka kwa yeyote, yamkini hata wale walio karibu sana na wewe. Huwa tuangalie wanadamu. Kipindi cha furaha na kupongezwa tunampa Mungu utukufu. Kipindi cha mashutumu na malaumu pia bado tunampa Mungu utukufu, kwa sababu hakuna jaribu linalokuja isipokuwa Mungu anataka kupeleke level nyingine ya ukomavu, kukuona unaweza kusimama na mikiki mikiki na mitikisiko, unaweza kujisimamia ukavuka na ukaachwa na faida badala ya kuachwa na hasara. Niwatie moyo kwamba mmefanya vizuri kumtii Mungu, na sisi leo tunajisikia fahari pamoja na kusanyiko lote hili mbele za Mungu na mashahidi wote hawa kuwasimika kwa daraja la uchungaji. Ndugu Nebat Jacobo, ndugu Morris Kihere, ndugu Experius Emmanuel, je, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mchungaji ndani ya kanisa hili la FPCT katika tawi unalolichunga? Kama jibu ni ndio, sema ndio, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Makofi na vigelegele. Je, utakuwa mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT na kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo na masilahi ya FPCT ukiwa kama kiongozi wa FPCT kwa ngazi husika? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu wako wa mchungaji wa tawi kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo iliyowekwa na FPCT? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utaongoza kwa haki na kwa utukufu wa Mungu bila ubaguzi wala upendeleo wa kabila, rangi, jinsi au rika? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utafanya kazi hii ya uchungaji kwa uaminifu wote na kwa uwezo wako wote kadiri Mungu atakavyokuwezesha, wewe mwenyewe ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utakuwa mwaminifu kwa mali za kanisa kwa kuzitunza vema bila kujipendelea wewe, rafiki au jamaa yako, na kuwa utahakikisha unasimamia matumizi ya mali hizo kama ilivyopangwa na vikao halali vya FPCT au kama katiba ya FPCT isemavyo pamoja na miongozo yake? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Haleluya. Jamani, makofi na vigelegele tena. Mama Nebat Jacob, Mama Morris Kihere na Mama Experience Emmanuel. Je, unakubali kwa moyo wako wote kwamba mume wako awe mchungaji wa kanisa katika kanisa la FPCT kwenye tawi husika? Kama unakubali, sema ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote atakapokuwa nayo katika kanisa la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, unakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho atakayobeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa, utamfariji wakati wa kuhuzunishwa, na katika nia njema ya Injili kumuhimiza mahali unapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii. Kama utafanya hivyo, useme nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, unafahamu kwamba hata wewe unatakiwa uwe kielelezo chema katika usemi na mwenendo wako mbele ya Mungu, kanisani na kwa wale walio nje ya kanisa, kwa heshima ya huduma ya mume wako? Kama ndivyo unavyofahamu, useme ndiyo, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele. Mimi Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza, nikiwa kaimu askofu wa jimbo la FPCT Shinyanga Magharibi, Kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na FPCT, ninakusimika wewe Nebat Jacob, ninakusimika wewe Morris Kihere, ninakusimika wewe Experius Emmanuel kuwa mchungaji wa kanisa la FPCT katika tawi unalochunga. Leo hii tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2018. Na hii ndiyo ishara ya kusimikwa kwako. Ninakukabidhi Biblia na katiba ya FPCT kama vifaa vya kazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyoke kanisa, simama, nyosha mkono wako mbele. Niombe wachungaji wa parish na wachungaji wa makanisa ya mahali wafike mahali hapa, tuweke mikono juu ya watu watumishi wa Mungu hao. Ninalitukuza jina lako sana kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao leo
Asante kwa sababu ya neema yako Yesu Kristo mfalme wa amani. Siku ya leo imekuwa ni siku ambayo umevuvia watumishi tena kwa ngazi nyingine.
tumewakabidhi jukumu na daraka hili la uchungaji kwenye matawi yao wanayoyachunga.
Yesu Kristo mfalme wa amani, tunakutukuza kwa sababu umeamua kufanya kazi ya kupandisha watumishi wako kwa kiwango hicho kilichokutoka milele.
Ninawaombea amani yako, neema yako, ulinzi wako, utukufu na ukuu wako juu yao.
Neema yako Bwana ikatawale, neema yako Bwana ikasimame pamoja nao, neema yako Bwana ikawe juu yao.
Utawazingira, utawalinda kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Bwana wa majeshi utasimama upande wao, utawatetea, utawapigania katika jina la Yesu Kristo.
Mafuta ya Roho mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu watumishi, Roho Mtakatifu
Utawatumia kwenye utumishi huu ambao kwa huu umewaita, utawafanya kuwa baraka kwa kanisa lako.
kwa jina mafuta ya
Neema yako itakuwa pamoja nao.
kwa jina
Wanaposikia kuchoka, wewe Bwana utawainua. Wanaposikia kuvunjika moyo, wewe Bwana utawatia moyo. Amen. Nataka sasa niwalete wazee wasimikwa wa siku ya leo. Naomba ninapotaja jina lako utakuja hapa mbele, wewe pamoja na mke wako. Nashon Kaje, hawapigagi makofi. Jackson John, Goodluck Msaki, Simon Jeremia na Yona Ibrahim. Niwapongeze kwa kukubali kuitika kumtumikia Mungu kwa daraja hili la uzee wa kanisa. Kadiri madaraka yanavyoongezeka na matatizo yanaongezeka. Na iko hivi, kadiri ambavyo unazidi kuchaguliwa na kupanda juu, ndivyo ambavyo mapungufu yako yanaonekana. Ulipokuwa mshirika, watu wote walikuona vizuri kwa sababu hamna anayekuona. Ukishakuwa kiongozi, ndipo na hata historia yako ya nyuma inaanza kufuatiliwa. Hujawahi kuona watu wanagombea ubunge au anapoteuliwa tu kwa cheo fulani ndipo wanaanza hivi, mna habari kwamba shule ya msingi alifeli, huyu alirudia mara mbili mtihani? Mna habari kwamba alitelekeza mke? Mna habari kwamba alikuwa hivi na hivi? Lakini zamani kabla hajawa kiongozi, yote hayo huwa hayasemi. Ukishakuwa kiongozi ndio wakati wako wa kupondwa mawe. Ulipokuwa mshirika ulikuwa unaona pia naruka inaenda kwa wengine. Ukishakuwa kiongozi ni zamu yako sasa kuyapokea. Naomba niwatie moyo katika yote hayo ambayo mtapita nayo, mazuri, magumu, ya kuvunja moyo na ya kutia moyo. Mkimweka Yesu Kristo mbele, atakuwa pamoja nanyi, atawatetea, atawapigania. Kazi na daraka la mzee wa kanisa ni kusaidia mchungaji majukumu yake.
Na ndio maana mchungaji bado anahesabika ni mzee, ila ni mzee kiongozi. Petro alipokuwa anaandikia wachungaji akasema, nawaandikia wazee, mimi niliye mzee mwenzenu. Anawapa utaratibu wa namna ya maisha ya kitumishi yalivyo. Naomba mkasaidie wachungaji wenu, kwa wale ambao mko chini ya wachungaji. Msiende mkaanze kuwa kinyume na wachungaji wenu. Kasimamieni kanisa. Maeneo ambapo wachungaji wanahitaji kushauriwa, muwashauri kwa moyo wa dhati, bila kusita, bila kuficha. Baraza langu la wazee ambalo naliongoza hapo Shalom, tumejiwekea kanuni ya uwazi. Chochote ambacho nakiona kwangu, wako huru kuniambia wakati wowote, na hakuna kinyongo. Hakuna ile tabia mtu ukiambiwa ukweli mnaondoka hapo na visa kwenye kikao na kuanza kutengeneza makundi. Hapana. Mimi ni mchungaji, ni wajibu, lakini bado ni binadamu, naweza nikakosea nikajisahau. Kwa hiyo wazee ambao wamenizunguka, hao ndio kinga yangu, hao ndio msaada wangu. Unajua, mimi nikiona jambo naliona kwa macho mawili, nikiliona pamoja na baraza langu la wazee tunaona kwa macho karibia 8. Kwa hiyo hilo jambo litaonwa kwa mbele, kwa pembeni, kwa nyuma, kwa pande zote. Hata tunapofanya maamuzi, tunafanya maamuzi yenye mashiko. Naomba niwatie moyo, mkasaidie watumishi. Palipo na mapungufu waambieni. Na bahati nzuri na wao wako hapa, muambie kwa lugha ya upendo, pasipo kumvunjia heshima. Wengine huwa wanafikiri kukosoa ni mpaka lazima kutumia maneno makali au kashfa. Kazi ya Mungu itakushinda, utachemsha. Mwashauri kwa upendo. Na mara zingine kuna makundi yatainuka kanisani yatataka yatumie nyie wazee kama ushawishi wa kuinuka kinyume na watumishi wenu. Msikubali kuambatana na makundi hayo. Mkijua kwamba kanisa la Mungu liko mikononi mwenu, likivurugika na mzee wa kanisa ulikuwa na mchango kwenye kulivuruga, siku inakuja utatoa hesabu mbele za Mungu aliyekuweka. Petro anasema lichungeni kundi la Mungu, lilindeni kundi la Mungu, lindeni katiba ya FPCT na miongozo yake, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Wamama wazee, inawezekana sasa mme wako alikuwa anarudi nyumbani saa 2, kuna nyakati utaanza kuchelewa, vikao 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 vikao. Nilipokuja hapo Shalom mwaka 2005, miezi mitatu ya kwanza tulikuwa tunakaa karibia kila siku mpaka saa 6 usiku, mambo mengi ya kufanya. Lakini kama tumefanikiwa na leo tumefika hapa tulipo, ni kwa sababu ya wazee waliokubali kujitoa kwa mioyo ya dhati. Naomba na nyie Mungu awajalie roho hiyo, na Mungu wa mbinguni atawabarikia maisha yenu ya kiroho na hata ya kimwili pia. Nitafurahi kweli miongoni mwenu siku moja tuje tuanze kuwasimika kuwa wachungaji, tuwasimike kwa madaraja mengine, na hata kama utaenda daraja lingine ukaridhika na hilo na unaamini Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya hicho tu, kitumikie kwa uaminifu, taji yako ipo. Kama tunawapenda hawa wazee, tumpe Yesu makofi mazuri. Niseme kwa kanisa pia, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye eneo la wazee, baadaye tutasema na mashemasi. Kanisa, watu hawa leo tunawafurahia na kila mmoja ana shangwe. Hata yule ambaye alikuwa na hasira leo anajitahidi aifiche ili wananchi wasimuone, atakasirika kesho. Naomba niseme namna hii, viongozi wanapochaguliwa, hapatatokea kiongozi akawa 100% kama unavyotaka. Angalieni umati wote uliomo humu ndani, kila mmoja anataka kiongozi afanye kile anachokiwaza. Utawapendeza wangapi? Kwa hiyo lazima tu kuna mengine atayafanya hayatakupendeza. Wengine tu haumfurahii tu sura yake alivyokaa, yaani huyu naye ni mzee wa kanisa, yaani alivyokaa kweli hivi, mzee gani wa hivi? Lakini Mungu ndo amemweka kwenye daraja hilo. Heshimu mafuta aliyoweka juu yake Mungu. Wapeni ushirikiano, wapendeni wachungaji na wazee. Kanisa mna wajibu wa kuwatunza wachungaji na wazee. Na wale viongozi wa halmashauri mlioko hapa, mara nyingi nimeshauri vikao vyenu vya mwaka pale mwanzo tu wa mwaka, lazima mjaribu kufikiri maisha ya wachungaji wenu. Lazima Kama halmashauri kuwa mstari wa mbele kuonyesha kielelezo cha heshima na utii kwa wachungaji na baraza la wazee wenu. Mara nyingi sisi wa Pentekoste tumedharauliwa kwa sababu tunaonekana tunakaa hovyo hovyo. Mtu ana uwezo wa kumjibu mchungaji, ana uwezo wa kumjibu mzee wa kanisa kama anajibu rafiki yake tu wa mtaani. Hapana, haiendi namna hiyo. Aliyewekwa na Mungu na aheshimiwe kwa mafuta yake. Paulo amesema astahilie heshima na apewe heshima. Na kama kuna eneo ambalo shetani amefanikiwa kwenye makanisa ya Kipentekoste ni kuondoa heshima kwa watumishi. Akijua kwamba kisha kuondolea heshima kwa mtumishi anayekuongoza tayari na baraka yako imefungwa. Usitegemee maisha yako ya kiroho yakastawi endapo haujaheshimu watumishi walio juu yako, hata kama wewe umemweka kwenye kategori gani ya chini sana. Samueli nabii mkubwa alilelewa na kuhani Eli ambaye alikuwa amezeeka, macho yake yamepofuka, hakuna neno la Mungu, mafunuo sio dhahiri, na watoto wake wameharibika. Lakini bado Samueli aliheshimu mafuta ya mzee Eli aliyeko pale kwenye kiti. Na Mungu alipomwita Samueli, Samueli alikimbilia kwa mzee Eli akamwambia sijakuita, mara tatu. Baadaye mzee Eli akasema, akikuita tena sema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Maana yake ni nini? Angemdharau, angepoteza fursa ya kuijua sauti ya Mungu. Lakini kwa kumheshimu kuhani Eli, Mungu anamtumia kuhani Eli kumfanya Samueli aijue sauti ya Mungu. Na ilikuwa kuinuka kwa Samueli kujua wito wake na nini Mungu amekikusudia, kwa sababu aliheshimu mtumishi aliye juu yake pasipo kujalisha mapungufu yake. Mungu wetu na apewe sifa. Nendeni mheshimu watumishi wenu, wapeni ushirikiano, wategemezeni. Mara nyingi wanasema namna hii, kama wewe unasomesha, mchungaji naye na watoto wanasomesha. Kanisa fikirini kwa habari ya kumsupport, maana ameacha mengine ili aweze kuifanya kazi hii. Hata nyie wazee hapa fikirini maisha ya wachungaji wenu. Wachungaji wasihangaike na nyie mpo. Fikirini kwa kadiri ya uwezo uliopo, mwasapoti watumishi wenu, na Mungu wa mbinguni atawabarikia sana. Amen. Mapungufu yakiwapo yaongelewe kwenye vikao kwa ngazi husika. Katiba yetu ya FPCT na miongozo imeweka wazi, ziko ngazi za maamuzi na kusikiliza mambo kwa utaratibu, viende kwa vikao na maamuzi. Watoto wa Nuhu, baba yao akalewa pombe. Ni kosa kulewa pombe, lakini akalewa pombe akakaa uchi. Wawili hawana taarifa, mmoja akaona uchi wa baba yake, akatoka kwenda kusimulia wengine uchi wa baba yake ulivyo. Wale wengine wakasema, una akili nzuri wewe. Sawa, mzee amekosea mpaka ametupa nguo kalala uchi, lakini sio sahihi kusimulia uchi wa baba yako. Wakachukua nguo wakarudi kinyume nyume, wasione uchi wa baba yao, wakamfunika baba yao. Nuhu alipoamka, pamoja na kwamba makosa yalikuwa ni ya kwake, lakini kwa nafasi yake kama mzazi alisema, we kijana ambaye umesimulia uchi wangu na ulaaniwe. Na alilaaniwa, na wale wengine walibarikiwa. Wachungaji watakuwa na mapungufu, wazee watakuwa na mapungufu, hata wewe unayo ya kwako. Tunakamilishana kwa kusaidiana na kushauriana. Msiende mkasimulie matatizo ya kanisa kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijiwe vya ujenzi kule tusije barabarani, kwenye maduka, tusije kwenye vijiwe gani, majumbani. Msiende kuweka vikao vya kusema kanisa, ni kusimulia uchi wa baba yako kwa watu wengine wa nje. Mnafaidisha watu wa nje kwa siri za kanisani. Ni sawa sawa na unakuwa na mtoto nyumbani ambaye hana siri za nyumbani. Kile kinachotokea, hata kama mkibishana tu na mke wako, mtaa mzima unajua baba jana akabishana na mke wake. Si sahihi. Taratibu zipo. Heshimuni viongozi wenu na mambo yafanyike kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya FPCT. Kama naongea na nyie nisikie amina. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu kwa hatua hii, na ninawaombea kwamba Mungu wa mbinguni aende awajalie mwende kuwa wazee wazuri ambao mtatumika kwa ustawi wa kanisa la Mungu na watu wake. Sasa kiapo chenu hakina tofauti na kiapo cha mchungaji, isipokuwa utaweka mikono kwa daraja la mzee, ila majukumu ni yale yale, yanafanana, kwa sababu mnaenda kusaidia mchungaji kubeba majukumu. Ndugu Jackson John, ndugu Goodluck Msaki, ndugu Simon Jeremia, ndugu Yona Ibrahim. Je, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mzee wa kanisa kwenye kanisa hili la FPCT katika tawi unakotoka? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Je, utakuwa mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT na kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo na maslahi ya FPCT ukiwa kama kiongozi wa FPCT kwa ngazi husika? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu wako wa mzee wa kanisa kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo iliyowekwa na FPCT? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utaongoza kwa haki na kwa utukufu wa Mungu bila ubaguzi wala upendeleo wa kabila, rangi, jinsi au rika? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utafanya kazi hii ya mzee wa kanisa kwa uaminifu wote na kwa uwezo wako wote kadiri Mungu atakavyokuwezesha wewe mwenyewe, ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utakuwa mwaminifu kwa mali za kanisa kwa kuzitunza vema bila kujipendelea wewe, rafiki au jamaa yako, na kuwa utahakikisha unasimamia matumizi ya mali hizo kama ilivyopangwa na vikao halali vya FPCT au kama katiba ya FPCT isemavyo pamoja na miongozo yake? Kama jibu ni ndio, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele vingi. Mama Jackson John, Mama Goodluck Msaki, Mama Simon Jeremia, Mama Yona Ibrahim. Je, unakubali kwa moyo wako wote kwamba mume wako awe mzee wa kanisa la FPCT kwenye tawi mnakotoka? Kama unakubali, sema ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote atakapokuwa nayo katika kanisa la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, utakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho atakayobeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa? Utamfariji wakati wa kuhuzunishwa, na katika nia njema ya Injili kumuhimiza mahali unapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii? Kama utafanya hivyo, useme nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza, nikiwa kaimu askofu wa FPCT jimbo la Shinyanga Magharibi, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na FPCT, ninakusimika wewe Nashon Kaje, ninakusimika wewe Jackson John, ninakusimika wewe Goodluck Msaki, ninakusimika wewe Simon Jeremia, ninakusimika wewe Yona Ibrahim kuwa mzee wa kanisa la FPCT kutoka kwenye tawi husika. Leo hii tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2018. Na hii ndio ishara ya kusimikwa kwako na kukabidhi Biblia na katiba ya FPCT kama vifaa vya kazi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wakasema.
Umeinuliwa sana Bwana,
Asante kwa ajili ya utumishi uliotukuka Mfalme.
Watoto wako hawa wamepiga magoti hapa mbele zako.
neema yako Bwana na iwe juu
Wana wako hawa wamesimama mbele yako kwa ajili
Leo hii tumewasimika kwa
ambao Bwana
ya na kupewa
daraja hili la uzee wa kanisa.
kwa jina la Yesu Kristo,
majukumu. Bwana, ukawasaidie
Ninaiomba neema na baraka yako juu yao.
neema yako Bwana iwe juu yako katika jina la
watembee kwa
Wajibu
Yesu.
mapenzi yako,
wanaoshika si mwepesi,
Neema ya Bwana na iwe juu yako,
wasije nje,
lakini kwa neema yako Bwana watafanikiwa.
neema ya Bwana na iwe juu yako.
na uwe mwaminifu.
Bwana
Ninaiomba baraka yako iwafunike.
Asante kwa mfalme.
Ninaomba uweza wako uwafunike.
kwa jina la Yesu,
Ninaomba neema yako iwafunike.
Wametubariki Bwana, uweze kutupatia
Ninaomba kibali chako kiwafunike
kwa sababu wewe ni
mafuta ya
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
akuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mafuta ya Roho Mtakatifu yakae juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukawatumie kama vyombo kwenye nyumba yako katika jina la.
Bwana akuinue jina la Yesu.
Kwa sababu ni wengi, watapanga mistari miwili au mitatu. Hii hapa sasa hauji na mke wako. Kama ni mwanaume utakuja mwenyewe, kama ni mwanamke utakuja mwenyewe. Amen. Zakaria Silvester, Maria Ngeki, Isaya Mpongo, Luka Rubeni, Alex Maziku, napokusoma uje, Lucia Shija, Janet Mwendapole, Nashon Kafitie, Mama Cresesia, Mama Neema, Jackson Masabile, Peter Juma, Tito Kadesha, Lucy George, Edward Eli, Lamek Samuel, Mama Sauli, Martha Jilala, Anna James, Agnes Masele, Maria Nyanda, Maria Elias, Agnes Daniel na Magdalena Marco. Kwa mashemasi hatuna kiapo, kilikuwapo zamani, lakini sasa kwa mwongozo huu mpya hatuna kiapo isipokuwa tutawaombea. Kama tunawapenda mashemasi wetu hawa, tumpe Yesu makofi mazuri. Wanapendeza, wapendeze. Mimi niwape hongera nyingi kwa kuchaguliwa kwa daraja hili la ushemasi. Mashemasi ni mkono wa pili wa baraza la wazee, mkono wa tatu wa baraza la wazee. Mungu akawape unyenyekevu na kutumika kwa moyo wa kujitoa. Shemasi kibibilia anaitwa mtumishi wa kanisa. Kwa ndugu zangu, mnaenda kutumwa kweli kweli. Usilalamike, maana umekubali kwa moyo wako wote. Utatumwa kufanya majukumu, na pengine sasa italazimu kugawa muda kidogo kwa ajili ya kazi zako na kazi ya Mungu. Kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, tutakuhitaji kwa majukumu ya kanisa. Usiende kuwa bosi, wewe ni mtumishi wa kanisa. Washirika watakaa wote, wewe bado umesimama unawapanga, wewe utakaa wa mwisho. Washirika wataondoka kwenda nyumbani, wewe utabaki unahesabu sadaka, kufunga milango, kuingiza viti ndani na kuhakikisha kila kitu kiko salama. Asiwepo mtu ambaye ana haraka sana ya kwenda nyumbani, wafanyage wengine. Kama unaona kabisa kwamba hautaweza kujitoa kwa namna hiyo, ni bora jukumu hilo ukaliacha kuliko tukupe jukumu na bado ukatusumbua tena kesho. Muwe mstari wa mbele kusaidia washirika, muwe mstari wa mbele kushauri baraza la wazee. Mnapoona kuna mambo, nyie mko karibu sana na washirika, na mara nyingi washirika wanaweza wakafika kwenu kwa haraka kwa sababu wanawaona hamjaenda mbali sana. Mtu akishakuwa mzee wa kanisa, mara zingine wengine wanawaogopa, lakini kumfikia shemasi ni rahisi. Mengi mtayasikia, malalamiko ya washirika mtayasikia, yafikisheni kwenye ngazi husika. Msijiunge na nyie kwanza kuchochea kuunga mkono malalamiko yale. Yabebeni, yapelekeni kwenye ngazi husika, kwa vikao husika, au hata kama muda wa kikao kikatiba hujafika, Ombeni baraza la wazee kwamba tunaomba wazee tukae, kuna mambo ya kuongea. Fikisheni mawazo yenu. Tubebe kwa pamoja jukumu hili la kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema shemasi nawe mme wa mke mmoja. Na mimi naamini kabisa hapa hakuna mwenye wake wawili. Jamani, kuna mtu ana wake wawili hapa mbele? Washirika si walisimama kule makanisani kwenu? Kuna shemasi ana mke ana wake wawili hapa? Mmeshahama. Biblia inasema shemasi asiwe mtu mwenye kuzoelea ulevi. Haina maana ya kwamba unywe kidogo. Asiyetumia pombe, asiye msingiziaji, sio mtu wa kauli mbili. Ukienda kwa washirika ni mzuri, unawasema wazee na mchungaji. Ukija kwa wachungaji ni mzuri, unawasema washirika. Hauwezi ukakaa pande mbili ukafanikiwa. Simameni katika kweli. Mashemasi, Bwana asifiwe. Simameni katika kweli. Muwe watetezi wa imani na misingi ya katiba ya FPCT. Amen. Naomba nisiseme mengi, mengi mnayafahamu, na tumekuwa na semina pia za halmashauri na mashemasi na tumeongea hayo mambo. Sasa hivi naomba tuwawekee mikono kuwabariki kwa daraja la ushemasi. Asante Roho Mtakatifu.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya agizo lako kwamba
Uhimidiwe Mungu uliye hai.
na kazi inaendelea kukua.
Utukuzwe Bwana wa majeshi.
Ni furaha kubwa
Wewe umeiweka mioyoni mwao Bwana, nao wanakwenda kuitenda
barikia na kusaidia
Wewe ndiwe Mungu, hakuna wa kulinganishwa nao.
katika jina la Yesu Kristo. Wako mayani, tembea nao katika huduma hii Bwana, tie moyo na ujasiri wa katika huduma hii, asijisikie kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
Watoto wako hawa wamepiga magoti mbele zako hapa. Tumeweka mikono yetu juu yao kwa daraja la ushemasi. Ninaomba mkono wako wa kuume wa haki yako uguse maisha yao, wapake mafuta mabichi, neema yako ikae juu yao, uaminifu wako ukae pamoja nao, baraka yako ikae pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Saidie mwana wako huyo anatembea mbele, asisikie huruma ya kutoka mbele, kutembea kwa ushindi katika jina la Yesu. Neema yako Mungu naye kile ulichokiweka
Wazingire kwa wigo wa moto wako, wafanye kuwa baraka kwa kanisa lako, wawe msaada kwa baraza la wazee na wachungaji, kwa jina la Yesu Kristo, wakawe kichocheo na chachu ya kuleta maendeleo kwenye kanisa.
pamoja na wewe Bwana, katika jina la Yesu mfalme amani. Mama kwa ajili saidie katika huduma hii Bwana, saidie vijana na kanisa lako Bwana, kuijenga na kuliinua. Haleluya.
Ukishawashika mkono unarudi kuketi ili kutoa nafasi kwa wengine pia.
Ya, niseme ya kwamba tumefikia sasa. Imetoa maana sio ndio wanaoingia na kutoka tena. Kama ni muziki basi tuanze kutoka pole pole. Naomba mapema sana mfike mahali hapa mkiona zawadi yenu.
Pengine wewe unayo siri yako, lakini sikiliza ya kwangu. Unisikilize mama, mimi furaha yangu nasema furaha siri, nasema furaha yangu, nimegundua siri mwenzetu,
Wamama. Amina, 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 amina. Vigelegele wa mama.
nimegundua siri.
Hey! Hey, hey! Vijana, vijana mnajiandaa vijana. Vijana.
Nasema furaha yangu,
Vigelegele wa mama. Tunaamshana sasa.
Na katibu mwenyewe tayari amemaliza kijana.
Alafu kweli
Parish ya Samaria, wazee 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 wote na wachungaji.
Jamani, siri hayo mambo uliyataka mwenyewe, ulimkataa Yesu, sasa unalia. Ulifikiri nini?
Wa mama, mimi na ugomvi na vigelegele tu.
Ulizani mchezo. Inu winyi apachindanda ngati mwana nemanene mwana angingondo wakakujowele wokoka yone mwinyi na dini yangu wifwa changali Yesu.
Hata kutufagilia hapa hakuna, nyie hamna. Barikiwe sana.
Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Bwana Yesu, nakupa sifa na heshima nikikushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao umetoa zawadi hizo kwa ajili yangu. Nazipokea kwa shukurani. Ninaomba baraka yako juu yao. Ninaomba ubarikie familia zao. Ninaomba ubarikie watoto wao. Gusa palipotoa Bwana ukawazidishie. Mkono wako wa kuume wa haki yako usiwapungukie, bali baraka yako ikapate kuwa pamoja nao kipekee. Kwa jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Natangaza rasmi parishi tarajiwa mbili ndani ya parishi mama ya Samaria. Parishi tarajiwa ya kwanza ni Siloam ambayo itakuwa na matawi ya Siloam, Rehobothi na Beroya. Naomba watu wa matawi hayo wasimame. Naomba watu wa matawi hayo wasimame, na wengine tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Hii ni parishi tarajiwa na makao yake makuu ya parishi ni pale Siloam. Kwa hiyo tunataka tuanze kuona sasa mnaanza kukaa mkao wa kuwa parishi, ili mwaka kesho tunapozindua kanisa la mahali na nyie tuwaone mmekaa kweli kwa sura ya parishi, na itaongozwa na mchungaji Isaya Simoni. Kwa hiyo mchungaji, naomba usimame mahali ulipo. Ni huyo hapo, atashirikiana na baraza la wazee wa eneo hilo. Sasa hivi ni tarajiwa, maana yake tunataka mtushawishi kwamba mnaweza. Tuone umoja, tuone ushirikiano, tuone uchapakazi. Parishi ya pili tarajiwa ni Yerusalemu, ambayo itakuwa na matawi yafuatayo: Yerusalemu, Nazareti, Yordani na kazi mpya ya Budutu, na makao makuu yatakuwa Yerusalemu pale Kilago. Na parishi tarajiwa itakuwa chini ya mchungaji Experius Emmanuel ambaye tumemsimika leo. Naomba usimame mtumishi. Ya, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na parishi ya Samaria itaendelea kubaki, yenyewe itakuwa na matawi yafuatayo: Samaria yenyewe, Bethlehem hapa, pamoja na Uvuvio ambao leo hii tumewaleta rasmi pamoja na Beroya kwenye parishi hii, na lile tawi ambalo tunaenda kulifungua hivi karibuni ambalo litasimamiwa na mzee Tryphon Adeodatus, itakuwa tawi la 4 ambalo wote watakuwa chini ya Samaria pale kwa mzee Malele. Na bado tunafikiria tukishaongeza matawi mengine kama mawili matatu maeneo ya huku, bado tunafikiria namna ya kutengeneza jiografia ya huku kutokea hapa na maeneo mengine ya karibu, tunaweza tukaunda parish miaka ya mbele. Ndani ya malengo ya FPCT ya miaka 10, matawi yawe maparish, maparish yawe makanisa ya mahali, makanisa ya mahali yatengeneze majimbo. Kwa hiyo katika spidi za mpango mkakati Tumebakiwa na miaka michache sana kwenda kufikia malengo ya miaka 10, na tunahimizwa toka vikao vya kitaifa. Tulikuwa halmashauri kuu majuzi, wanahimiza sana askofu mkuu na halmashauri kuu kwamba watu wafanye kazi. Wachungaji huko matawini, watu wenye wito, tafadhalini sana watambulisheni mapema kwenye uongozi wa parishi, shirikisheni kanisa la mahali, tutawafungulia kazi. Hata kama ikiwa ni makanisa hapa na hapa kama maduka, hamna shida. Tunataka Yesu atangazwe. Na wale wote ambao unasikia wito, jitambulishe kwa mchungaji wako. Kahama hii ni kubwa, tunataka tupande makanisa ya mahali ya kutosha ndani ya Kahama, tukamate mji huu. Kama unaniunga mkono nisikie amina iliyoshiba. Kwa hiyo na nyie parish ya Samaria, nimesema mwaka kesho mnatakiwa tuwasimike, tuwazindue kuwa kanisa la mahali. Mwaka kesho hauvuki. Ukivuka mwaka kesho mmejidisqualify, mmejishusha daraja. Kwa hiyo mtarudi kuwa matawi, tutawavunja vunja, tuwagawanye kwenye parish zingine, mlelewe. Kwa hiyo mchungaji aliniambia ofisi iko hatua nzuri, na mimi nilipita nikaiona, lakini pia kuna upanuaji wa jengo pale makao makuu ya parish, ifanyike haraka kwa spidi kubwa. Mwaka kesho jamani, hatuwataki Kahama mjini, mjipikie. Ninaachilia upako wa kuwafukuza Kahama mjini, mwende mkajipikie. Amen. Kama jambo hilo ni jema, nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana.